Binti huyu unayemwona hapa anaitwa Nkulee Dube, ni binti wa Lucky Dube. Mwanae mwingine anaitwa Thokozani Dube, huyu ni kaka wa Nkulee Dube. Huyu ni kaka wa Nkulee Dube kama nilivyosema, nao wanajihusisha na harakati za muziki. Lucky Philip Dube alikuwa ni raia wa Afrika ya Kusini, mwanamuziki wa muziki wa reggae mwenye imani ya Rastafarian INI. Alivunja rekodi lukuki ikiwemo ile ya mauzo ya muziki wake mwaka 1996 na kunyakua tuzo kadhaa. Dube aliwimba muziki unayozungumzia maisha ya raia wa Afrika ya Kusini na Afrika nzima kwa ujumla. Haipingwi, muziki wake umeigusa dunia nzima kutokana na ujumbe unaoishi ndani yake. Lucky Dube alizaliwa Agasti 3, 1964 huko Ermelo, Afrika ya Kusini. Oktoba 18 mwaka 2007 alifariki kwa kupigwa risasi akiwa na umri wa miaka 43, tukio lililotokea huko Rosettenville, kusini mwa jiji la Johannesburg, Afrika ya Kusini. Endelea kupumzika kwa amani Rasta. Ngoma zake 10 bora kutoka kwa Lucky Dube. Ngoma ya kwanza ni Back to My Roots, ngoma ya pili ni Remember Me, ngoma ya tatu It's Not Easy, ngoma ya nne ni I've Got You Babe, ngoma ya tano Teach the World, ngoma ya sita ni Together as One, ngoma ya saba ni The Way It Is, ngoma ya nane ni Slave, ngoma ya tisa ni House of Exile, ngoma ya 10 inaitwa Truth in the World. Hii ni mikwaju 10 bora kutoka kwa Lucky Dube. Mikwaju hii ni kutoka kwenye albamu zake bora kabisa. Albamu ya kwanza inaitwa Slave. Hii ni albamu ambayo ilitoka mwaka 1987. Albamu nyingine inaitwa Prisoner. Hii ilitoka mwaka 1989. Albamu nyingine inaitwa Together as One. Hii ilitoka mwaka 1988. House of Exile. Hii ni albamu ambayo ilitoka mwaka 1991. The Way It Is ni albamu ambayo ilitoka mwaka 1999. Soul Taker. Hii ni albamu ambayo ilitoka mwaka 2001. Wimbo wako bora wa wakati wote kutoka kwa Lucky Dube ni upi? Uzungumze kwenye uwanja wako wa comment. Them call me Comic Cliff. Tell them say, msema chochote.